Kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Wakili Fulgence Massawe amesema serikali inapaswa kuacha kutegemea vyanzo vya mapato vya siku zote na badala yake kuna haja ya serikali kubaini vyanzo vipya vya mapato ili kuendeleza uchumi wa taifa.
Tunaona kinachofanyika na tuna maoni yetu, na sio kana kwamba tunasema tu bajeti na matatizo. Hapana, lazima tuainishe pia kuonyesha kwamba sehemu gani ambayo tunaweza kuboresha. Mfano, halmashauri zetu niwaambie zina mipango, mikakati gani ya upimaji wa ardhi na umilikishaji wa wananchi. Sasa hivi ukiangalia sehemu nyingi, ukienda sehemu ambazo bado kuna ardhi, wanaofanya kazi ni makampuni binafsi, ambapo inakuwa ni gharama kubwa kwa wananchi. Mfano, halmashauri ingekuwa zinapima ardhi, kwa mfano zikapewa target kila halmashauri ipime viwanja 20,000 elfu ngapi kila mwaka, ikamilikisha wananchi, ukakusanya kodi na wakalipia hivyo viwanja, serikali ingekusanya hela kiasi gani kwenye hizo halmashauri? Ndio maana tumesema vyanzo vyetu, hatujawa wabunifu kwenye vyanzo vyetu, na tulivyo navyo vilivyopo sio endelevu. Mfano, kutegemea vilevi, sigara, michezo ya kubahatisha ni vitu ambavyo ile kodi yake sio kwa ajili ya mapato, ni kwa ajili ya kuwafanya watu wasitumie sana. Sasa ukigeuza ile ni njia ya mapato, ina maana wananchi wakibadilika mfumo wa maisha, ina maana serikali itapata mapato.
Wakili Massawe ameyasema hayo leo wakati akisoma muhtasari rahisi na maoni ya kituo hicho kuhusu makadirio ya mapendekezo ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25 kwa mtazamo wa haki za binadamu, ambapo amebainisha marekebisho yaliyopendekezwa kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la sura 148 yanayojumuisha mabadiliko mbalimbali ikiwemo msamaha kwa magari na vifaa vya kijeshi.
Tumesema kwamba unazungumzia kuhusu unafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tumeainisha sana sehemu ambayo tumeshikwa na changamoto nayo. Unajua, unaposema 70% ni matumizi ya kawaida, hiyo haiendi kwa mwananchi kabisa. Itaenda kwenye kulipana posho, mishahara na hilo deni la nje. 30% ndio mipango ya maendeleo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa mfano Tanzania tuna miradi mikubwa sana inaendelea. SGR bado tunaendelea kununua ndege, Jebwa la Mwalimu Nyerere hatujamaliza, tunaona huku BRT wanajenga barabara kila siku na nyingine zimekamilika hazina magari, na bado miradi mipya tulikuwa tunategemea kwamba iwe inabuniwa. Sasa unapokuwa na 30% tu, haiwe ile ndio inatakiwa ikamguse mwananchi. Kwa sababu waziri akilipwa posho, akilipwa mshahara wake, mtumishi akilipwa, mwananchi wa kawaida haimhusu. Si kweli? Akinunuliwa gari la kifahari la LX 300 wanaotembelea sasa hivi, mwananchi wa kawaida hana nafuu yoyote. 30% ile ndio inaenda kugusa maisha ya mwananchi moja kwa moja. Sasa nimewaambia kwamba inapotokea nakisi ya bajeti kwenye makusanyo, kinachoathirika ni nini? Ni ile miradi ya maendeleo, kwamba pesa inaenda kwenye maendeleo. Sasa ile 30% ndio inaenda kuathirika. Na ndio maana kwa bahati mbaya huwa hatupati uwazi sana kwenye utekelezaji wa bajeti. Ingetakiwa tuchukue ile bajeti iliyopita imetekelezwa kwa asilimia ngapi. Huenda pia tunapanga bajeti lakini matumizi hayaendani na uasilia. Kama utakumbuka bunge la mwezi wa pili na mwezi wa kwanza wakati linaisha, wakati wabunge wanalalamikia kuhusu miundombinu ya barabara kwa imeharibika, na ilionekana kwamba ni kama 20% tu ya hela ambayo ilikuwa imetoka kwa ajili ya miundombinu ilikuwa imeshaenda. Na unakumbuka waziri wa fedha alikuwa anasema sijui iliathiriwa sijui na kimbunga Hidaya, sijui hali ya hewa na mambo mengine, lakini 20% tu ilikuwa imeshaenda kwenye matumizi. Kwa hiyo unaona kabisa bajeti nyingine ilikuwa inaandaliwa wakati bajeti iliyopita ni 20% tu imetumika kwenye mambo ya miundombinu ya barabara na mengine. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana za kuelewa bajeti yetu pamoja na matumizi yake, na tunaposema kwamba haya mapendekezo tunayotoa ni kwa ajili ya kupeleka unafuu kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndiye mlipa kodi na ndio anatakiwa kupata maendeleo.
Mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.